Hello, hello guys, hello, hello guys, breaking news, eh? Mnakumbuka Faith Kathambi, yule mwenye alitrend online social media yote. Yule Mmeru Faith Kathambi alioleka Kisii. Faith Kathambi aliiba, walisema vile walisema eti aliiba unga ya chapo akachapwa. Vile aliiba hiyo unga ya chapo, Eric Omondi alifanya nini? Alimchukua, akamshughulikia, akampaia nyumba. Nyumba yenyewe yenye alimpaia ni nyumba yenye ilikuwa inaonekana very smart. Kumbe hiyo nyumba haikuwa imeisha juu. Kuna part ingine haikuwa imeisha. So pesa zilikuwa zimechangwa kwa line ya Faith Kathambi. Uncle ya bwana ya Faith ndiye alikuwa anapokea hizo pesa. Faith yeye hajui chochote. Aya, bwana yake hajui chochote. Aya, kuna account yenye walifungua Faith na bwana yake inaitwa joint account. Hii account pesa zenye ziliingia ndani ni 253,000. Hizo pesa bwana ya Faith alienda kuangalia akapata pesa zenye ziko ndani ni 53,000 peke yake. Ebu minus 253 minus upate ni 53, so 200,000 hakuna. So zenye bwana yake alipata ni 53,000 ndani. So ni nani alikuwa anaenda kutoa hizo pesa? Na hiyo account ni joint account na walisaini wawili. Jiulize hiyo maswali. Aya, hiyo 53,000 nyumba iko imeisha, wakalipa fundi. Pesa yenye ilibaki ni 100 shillings kwa hii account. Ile laini ya Faith, pesa zilikuwa zimeingia kwa M-Pesa. Nimewambia ni uncle ya Faith alikuwa anapokea hizo pesa. Zilikuwa zinaingia, ni yeye ndiye alikuwa na hiyo line ya Faith. So yeye ndiye alikuwa anapokea hizo pesa. Hakuwaambia ni pesa ngapi ziliingia huko ndani. Lakini bwana ya Faith anasema pesa, yaani vile na kulingana vile anaona ziliingia almost a million huko ndani. But uncle ya Faith, uncle ya huyo bwana ya Faith, yes, it's like uncle ya Faith now. Hajawahi waambia pesa ni ngapi, pesa ziliingia, pesa hazikuingia, hajawahi waambia. Aya. Sasa kuna vitu watu walichanga. Tangi, kuku, viti. Mliona ile nyumba ilikuwa na viti. Zile viti, kwanza Faith waliambiwa juu hii nyumba haijaisha, mutaenda huko Meru muishi huko, alafu nyumba ikiisha murudi. Faith walienda Meru. Sasa saa hii wanasema hakuna kitu ndani. Viti hakuna. Kuku zenye walipewa hawajui zilienda wapi. Tangi yenye watu walichanga hawajui hizo vitu ziko wapi. Saa hii Faith ako block, hana chochote. Nyumba wanaambiwa sijui hawajamaliza kulipa, yani vitu mingi, lakini title deed wako nayo. So uncle ya nani Eric Omondi na uncle ya bwana ya Faith walikuwa wanawasiliana. Sasa hii hakuna mawasiliano, ilikatika. Nani ako na makosa?
Sasa saa hii bwana ya Faith analia haki, watu wamsaidie vile ataweza pata hizo pesa na hizo vitu na hiyo nyumba ikamilike, waweze kuishi huko ndani. Mama ya Faith analia sana, anasema Faith wangu, mbona anateseka hivi? Imagine sijui huyo uncle ya huyo bwana ya Faith, mbona alikuwa anapokea hizo pesa? Mbona alikuwa anatumia line ya Faith? Mbona yeye hakuwa anatumia hiyo line? Mbona yeye hakutumia hiyo line bwana ya Faith? Mbona hawakupatia hata baba yake? Sijui waliona huyo baba huyo uncle ya Faith, huyo bwana ya huyo uncle ya bwana ya Faith waliona akumwelevu zaidi ndio wakampatia hiyo laini, sijui waliona aje. Na hizo pesa zenye zilitolewa 200,000 k, nani alienda akatoa kwa bank? So wanaambiwa waende kwa bank, walienda kwa bank wakaambiwa sijui waende sijui kuandika ni, na hawajaenda hawaja confirm chochote, hawajui nani alitoa hizo pesa 200K. So hao watu Eric Omondi na uncle ya Faith wanastahili kuwashiriana, wajue pesa ziko wapi, wajue kila kitu ABCD, ndio hiyo nyumba ishe, Faith aweze kuishi huko ndani. Alikuwa na furaha sana wakati aliona hiyo nyumba, lakini sasa hii analia, anasema kuku hakuna, tangi hakuna, viti hakuna, yaani ya kuembuti. Chamani amerudi sasa kwa nyumbani Kisii kwa kina mzee, analia, Mungu wangu. I hope watamshughulikia, Eric Omondi atashughulika hiyo nyumba waweze kuishi huko ndani, iweze kuisha, na vile vitu zenye zilikuwa huko ndani, viti siweze kurudi, tangi siweze kurudi, waweze kukaa na amani. Juu bwana yake analia, ana pesa hata shilingi, hata shilingi hana chochote. Maskini kitu mbaya. Thank you guys. Don't forget to subscribe, like, comment, share. Walita mengi.